Siri za mafanikio hakuna mtu anaweza kukupa. Mimi mwenyewe inabidi nikuamini kwanza, na kuna mengine yasemeki hapa madhabahuni. Dunia haina akili hii, kwa sababu dunia imeongozwa, imejengwa kwa uongo kwa 80%. Dunia imejengwa kwa nini? Kwa uongo. Hata majengo haya mengi yamejengwa kwa uongo. Hata waogopi, mpaka rais wanamuongopea. Mheshimiwa Rais, hii hapa imegharimu bilioni 7, kumbe jengo milioni 800 tu. Kwa hiyo dunia inajengwa, hadi majengo yamejengwa kwa uongo. Mwenyezi Mungu siku ya mwisho akitaka ushahidi, akianza atauliza kila kitu. Tunajua Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuuliza chochote. Kwa hiyo hutakiwi kumwamini mtu ambaye unaamini kwamba yeye anaweza akawa njia wewe kuweza kutoka sehemu uliopo kwa kuendelea kumueleza jambo moja kila siku. Tusiwategemee tena, hawawezi kutupa siri. Umenielewa vizuri? Tusiwaamini. Na moja ya msaidizi wangu alikuwa anafanya kazi sehemu, bosi wake anamwambia usijali, ile shamba lako. Kaambia usiamini hayo maneno. Hata sisi kuna watu tuliwaambia tutakuoa na wakaamini. Leo wanatulaani mitaani huko.
Ikienea dakika 1.
Akwambie hili shamba lako, akupe hati.
Basi.
Si ni kweli? Si ni kweli? Wewe umeahidiwa vitu vingapi watu hawajatimiza? Bado umeweka tu trust kwao. Bado tu naamini. Unaamini nini hapa?